Kwa kifupi nilizungumza huko ndani kwamba hii project najua ni kwanza Afrika nzima tumepewa Tanzania, sababu kazi yetu ya nyuma zamani kufundisha bodaboda 5,000 bure, kufundisha walimu. Saa hizi tunafundisha madereva ya lori, ambulance na kadhalika. Sofia walifikiri wala wanaona kama Tanzania watafanya kazi nzuri. So saa hizi tunagawa 850, tunagawa katika kila wilaya, na leo tumezindua kama training, na kila mtu, kila bodaboda atapewa hiyo kofia ngumu, na lazima arudishe kofia ya zamani ile atumie mpya ili aone raha yake, na alafu tunafanya survey baadaye kwamba amepewa kofia hiyo ina muhimu mzuri au mbaya. Number 2, tutafanya ceremony kubwa sana ya award ceremony baadaye. Hapo mabodaboda wote 800 Dar es Salaam watakuja sehemu moja, watapewa hiyo kofia yao, mgeni ya heshima anakuja, wengine viongozi watakuja. Asante sana.
Wapo kama wangapi ambao leo hii mmeanza?
Ona hapa barabarani siku za mvua na nini, mnapakia watu 6 7 ambaye hata mmoja hajavaa kofia. Kwa hiyo hiyo kitu ni muhimu sana. Unajua hii tunatoa nini crash helmet kwa ajili ya kuponesha maisha, kuponesha ajali, ili watu wasiwe na vifo na wasiende hospitali wakapata gharama kubwa kweli. Kwa hiyo nini. Alafu mnakwenda kununua hizi crash helmet, mnanunua mitaani ambayo hazifai. Ni bora msiwae hiyo crash helmet kweli kwenda mikoani mnanunua ya shilingi 10,000, 15,000, mnafikiri mnajitetea kwa kichwa yenu. Hapana. Sisi tumeagiza hizo na tumepewa bure kutoka FIA crash helmet 850 ya kutolea kwenu baadaye katika hafla maalum, ili ni mjue kama hiyo crash helmet iko aina gani, ina kudumu namna gani, inaponesha kichwa namna gani ukipata ajali. Sasa nyinyi mnaona kama ni pambo tu, unaweka unaenda nao pikipiki 1 2 3 mishikaki, mnaenda mnaua watu njiani.
Kama wewe ni mmiliki au msimamizi wa chombo cha moto na unamruhusu mtu mwingine kuendesha chombo chako, lazima ujiridhishe kuwa mtu huyo unayemkabidhi hicho chombo chako anayo leseni iliyo hai na ya daraja la chombo hicho hicho unachompa aendeshe. Kwa hiyo bado na wewe mmiliki wa chombo hutaepuka mkono wa sheria kama tutambaini dereva wako hana driving license. Kama hiyo haitoshi, chombo hicho kinatakiwa kiwe na bima inayoruhusu kubeba abiria. Na kwa sababu chombo kinatoa huduma ya usafiri, ni lazima kiwe na leseni ya biashara. Nafikira yote haya mnayajua. Lakini pia kwa sababu chombo hicho kinatumia barabara na ni eneo la hatari, basi barabara hizo zimewekewa taratibu maalum ya matumizi yake, na ndiyo tunazoziita sheria na kanuni. Kwa ufupi, tunatakiwa kutekeleza baadhi ya mambo haya ambayo napenda niwakumbushe tena. Kofia ngumu wewe na abiria wako, ambalo baadaye litakuja kuelezwa umuhimu wake. Kuzingatia sheria za matumizi ya barabara kama vile kutotumia kilevi wakati unaendesha pikipiki yako. Kuheshimu vivuko vya waenda kwa miguu. Tabu sana madereva wa bodaboda, madereva wa pikipiki kusimama na kuheshimu hizo vivuko vya waenda kwa miguu. Lakini pia kuzingatia mwendo kulingana na alama za barabarani, speed limit. Unaambiwa endesha chombo chako kwa kilomita 50 kwa saa. Manake kuna maana ya yule aliyoweka ile alama, na hiyo maana ni ya msingi, lakini sivyo mnavyofanya nyinyi. Kutopakia mishkaki. Mzee kasema hapa, kaiona pikipiki moja imepakia watu wangapi? 15. 6. Kama iko kwenye sinema vile. Sasa hiyo ni tabia ambayo tunayo kwenye hili la kupakia watu wengi. Tambua ile pikipiki aliyoitengeneza kaitengeneza kwa uzito maalum. Kwa hiyo unapopakia watu wengi, na maana pia unaitayarisha ife haraka. Mnanielewa? Chombo chako kiwe na bima. Ikitokea ajali, na bima zetu mara nyingi inakuwa third party. Bima hii ndio inamfidia yule aliyoathirika, ndio faida yake. Vinginevyo ukamatwe wewe, ulazimishwe pengine uuze pikipiki yako, kwa sababu hutakuwa na hela mfukoni. Bima ni kama upatu, tunakusanya pesa zile, likimtokea mwingine anasaidiwa, anafidiwa. Chombo hicho kiwe kizima kwa matumizi ya barabara. Lakini pia tunatakiwa kuzingatia ishara.
Za barabarani. Mfano, umetakiwa usimame kwenye taa za kuongozea magari. Haya yote ninayoyasema mara chache sana kutekelezwa na ndugu zetu sisi nyinyi wa bodaboda.